Taarifa njema kwa mashabiki wa Simba Sports Club ni kwamba kabla ya swala la alasiri ya leo watakuwa na furaha ya kutosha, sababu mbalimbali na mengine ambayo yatachukua nafasi ikiwa ni pamoja na utaalamu ambao umeendelea. Lakini ukiachana ama ukiliweka kando jambo hili ambalo linasubiriwa kwa hamu, ni kwamba kuna taarifa kubwa ambayo mastaa wao Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, Mzamiru Yassin Selembe, Saidi Hamis Ndemla, lakini Hassan Dilunga HD wamejifunga tena Msimbazi kwa miaka miwili kila mmoja, na watatangazwa pia kwenye moja ya kitu ambacho Simba wameweza kuweka kwenye kurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao wameandika jambo hapa, na kati ya jambo ambalo wameandika, wameweka posti ya kwanza inaonesha ama ilikuwa inaonesha kwamba unaikumbuka saa 7 za mchana tukutane Jumamosi, yani hii leo ambayo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2020. Lakini baada ya hapo wameweka posti nyingine ambayo inaonesha kuna bahasha moja imeandikwa confidential, wakaandika karibu mgeni, wakaandika leo, yani kwa maana kwamba jana walitumia leo Jumamosi 23 Mei 2020 saa 7 za mchana utakuwa na jambo, karibu mgeni, upo tayari kuona zawadi iliyopo ndani ya bahasha? Basi kuanzia saa 7 kupitia channel ya Simba mambo yatakuwa wazi, lakini pia kupitia hapa Dream Online TV tutakuletea updates kuhusiana na kile kitakachochukua nafasi na nini ambacho watakifanya kwenye jambo hili ambalo tunalisubiri sote pia kuweza kujua ni nini kitakachoendelea, lakini hawa wachezaji pia watatangazwa. Na kuzungumzia Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya, Mzamiru Yassin Selembe, Saidi Hamis Ndemla, Hassan Dilunga HD ambao wote tayari wameshakwisha kusaini mikataba miaka miwili miwili. Na siku za hivi karibuni pia nilimsikia Hassan Dilunga akidai kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nje ya Simba, na hivyo naona kama sasa itakuwa imekwama na kuishia hapo, kwa sababu tayari ameshakwisha kujifunga. Awali Simba walisema kabla ya kuanza usajili wa nyota wapya basi watahakikisha wameongeza mikataba wale wote watakaotaka kuendelea nao msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usajili mpya unaotajwa zaidi Simba ni beki Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union ya jijini Tanga, akiwemo nyota wa kigeni. Habari ambazo pia Dream Online TV tumejiridhisha nazo ni kwamba ishu ya Dilunga, Kichuya, Ndemla na Mzamiru imekwisha na sasa akili za viongozi zimehamia kwenye ligi kwanza kutetea kombe lao, ingawa kocha wa Young Africans Luc Eymael amekuwa akisisitiza kwamba hakuna jina la Ndemla wala hamfikirii kwenye usajili wake. Mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na Young Africans huku akidaiwa kwamba ni dili iliyokuwa pia inasubiriwa na kuona kama ingeweza kuwemo kwamba iliyokuwa inachezwa na watu wake wa karibu ili kuwatia ubaridi Simba. Habari zinasema kwamba Simba imeongezea miaka miwili miwili kwa masharti ya kupandisha viwango vyao tofauti na mwenendo wao wa hivi karibuni. Msimamo wa Simba ni kwamba wachezaji wote walioko kwenye vigezo vyote wanavyovitaka ikiwamo umri mdogo, ubora stahiki na afya njema klabuni, na hata wakiuzwa Simba ili iweze kufaidika. Lakini kuhusiana na usajili wa Master House, Senzo Mazingisa ambaye pia ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba amesema hilo bado lipo mezani kwake na kwamba kwa maana ya wanaendelea na mazungumzo, lakini nazungumzia hii leo sasa kutakuwa na wanaweza wakaweka kila kitu wazi. Kila kitu kilisimama kwa sababu ya corona, ingawa kwa mambo yalikuwa yanaendelea kwa umakini mkubwa, ikiwamo kuzungumza na wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Siwezi kuliweka hilo moja kwa moja kwamba tumemalizana na nyota hao, zaidi tutalizungumzia hilo hii leo, ambako Senzo ambaye pia hakutaka kukubali ama kukataa kuhusiana na ishu nzima. Simba walimsajili Kichuya wakati wa usajili wa dirisha dogo msimu huu akitokea NP ya Misri, wakati wengine Ndemla na Mzamiru wapo Simba kwa zaidi ya miaka miwili, huku Dilunga ndo anamaliza mkataba wake wa miaka miwili tangu achukuliwe kutokea Mtibwa Sugar. Lakini ukiangalia kwa upande wa mtu kama Ndemla, yeye amecheza Simba kwa muda mrefu, ni mchezaji ambaye anaweza kaja kama mwandamizi ukimwondoa Mkude, kwa sababu ya jinsi ambavyo tangu kupandishwa kutoka kwenye kikosi B ama Simba B ana miaka takriban isiyopungua 7 mpaka sasa hivi pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sababu alipandishwa mwaka 2013, kumbukumbu za mtuma vizuri hizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambao wataendelea kuwemo na bado yumo, na tumesikia hili sasa kwamba ameongezewa mkataba miaka 2 sambamba na wenzake Dilunga pamoja na Mzamiru ya Hussein Selembe ambaye alipata majeraha pia na alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, lakini sasa hivi anarejea na hivyo mambo mengi sasa yataanza kuwa vizuri kama kwa maana kwamba lile eneo la holding midfielder pale ambako anacheza na Mkude linaweza sasa ikaanza kurejea kwenye uhai wake, kwa sababu Mkude amekuwa akicheza holding peke yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwalimu kama atakuwa na formation ya kuweza kutumia holding midfielders wawili, unaweza tukaiona pia ladha nyingine ya Mzamiru ambaye anacheza mbele kidogo, kwa atacheza namba 8 alafu namba 6 atacheza Jonas Gerard Mkude, kwa atampunguzia yale majukumu ya uwezekano wa Mkude kupanda panda juu kwa muda mrefu. Kwa Mkude atakuwa anacheza nyuma zaidi huku akisaidizana na eneo la ulinzi pamoja na kina Pascal CG wao na Erasto Edward Nyoni. Baada ya hapo utakuwa na Mzamiru anayesogea mbele huku akikabia juu na kuweza kuzuilia mashambulizi juu, na atakuwa anamkabia mchezaji Chama kwa kama anakaba afa anamwekea anamlisha, na mwisho wa siku matokeo yanaweza kawa mazuri zaidi. Na tunakumbuka kipindi akiwemo Mzamiru kulikuwa kuna matokeo tofauti. Mzamiru alikuwa kuna muda anaanza, kuna muda anaanza Mkude, kwa hiyo kulikuwa kuna hizo shift za namba. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana pia wakapunguziana kazi na mengine mbalimbali. Wachezaji waliorejea pia ni pamoja na Miraji Athmani ambaye alikuwa kwenye majeraha na yeye mwenyewe pia ameshakwisha kutengamana. Sasa hali yake inaonekana kuelekea pazuri na amesema kwamba yuko fiti sasa hivi. Kwa hiyo tunasubiri pia kuweza kuona kwamba mustakabali wa afya yake utaendeleaje, nini kitakaaje pia, lakini pia nini ambacho amedhamiria kama team kuweza kukifanya kwa kiasi kikubwa, ikiwemo upande wa Simba, lakini pia upande wa club zingine mbalimbali. Lakini upande wa wekundu wa Msimbazi Simba umesikia mipango yao hiyo kama sehemu pia mojawapo ya kuweza kuimarisha kikosi, lakini pia kutengeneza ule uwezekano wa baadhi ya wachezaji ambao ni wakwao na wanaohitaji kuendelea kubakia, wameendelea kuwasainisha mikataba, na jambo lao nadhani litakuwa ni jambo pia la kutangaza, ama kama watakuwa na jambo jingine, lakini ni pamoja na kutangaza wachezaji ambao wameongezea mkataba na wale wachezaji watakaoachana nao msimu huu wakati unamalizika. Na nadhani wote ambao walikuwepo, sioni mchezaji ambaye wanaweza kuachana naye, labda ni kama anavyotajwa Mlipili, labda kumtoa kwa mkopo, lakini kuachana naye kwa maana kwamba hawamuongezei mkataba, hilo silioni, na naona kama ni kutolewa kwa mkopo. Naona kama mchezaji kama yule anacheza kwa mbadala wa Shomari Kapombe upande wa pili, Haruna Shamte, yes, Haruna Shamte pia naona kama wanaweza kumtoa Kennedy Juma, kwa sababu naona anamsajili Ibrahim Ame pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo inawezekana pia ikatengeneza huyo uhakika wa baadhi ya wachezaji kuweza kuondoa ule wingi wa wachezaji kama ambavyo ilifanyika pia kwa kina Mo Ibrahim ambaye sasa hivi pia hawataki tena, kina Marcel Kaheza ambao na wenyewe pia hawajarudishwa, maana yake wameshaingia mkataba na timu ambazo wako nazo. Lakini pia yuko mchezaji Bukaba, Paul Bukaba yuko pale Namungo. Kwa hiyo nadhani hii ndio njia mojawapo ambayo Simba wanaweza wakaitumia kama sehemu ya kuondoa baadhi ya wachezaji, lakini kwa 100% pase hapo sioni kama inawezekana kuweza kuachana baadhi ya wachezaji, na ndio maana unaona wachezaji wengi ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika wameshakwisha kukamilisha. Tumesikia Dilunga akisema kwamba ana uwezekano wa kwenda kutafuta changamoto kwenye timu ya kimataifa huko, lakini uwezekano huo unaonekana pia kuja kuwa mdogo kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yameshakwisha kuwa. Nadhani amekabwa koo sasa, na kuna Msimbazi Simba bado anahitaji huduma yake, na ni kipindi hicho ndio Dilunga ameanza kuwa kwenye moto. Kwa hiyo nadhani pia Simba walilitazama hili kwa jicho la pekee kuweza kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kumfanya akaweza kusalia. Lakini yote kwa yote, Simba mpaka sasa ndo vinara wakiwa na alama 71 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 28, huku akiwa anarejea kwenye ligi kuu Tanzania bara mara baada ya serikali kupitia Rais wa Tanzania Daktari John Magufuli kwamba ligi iendelee, na kupitia wizara tumesikia maelekezo kwamba namna gani ligi itaendeshwa, nini ambacho atakifanya, namna ya kushangilia, lakini uelekeo pia wa timu zicheze wapi. Ligi kuu Tanzania bara pamoja na Azam Sports Federation Cup itachezwa Dar es Salaam pekee katika viwanja vitatu: Chamazi, Dimba la Taifa na pamoja na uwanja wa Uhuru. Lakini pia ligi daraja la kwanza na la pili itachezwa pale jijini Mwanza ambako na penyewe pia patakuwa panaendelea vindumbwendumbwe hivyo vya kuweza kupata wale bingwa, lakini washindi pia katika mashindano ili kuweza kupata wawakilishi pia, kwa sababu kwenye ligi kuu maana yake wale wanaoshuka daraja watatakiwa kutakuwa kuna replacement za timu zinatokea huku chini, ambazo ndio daraja la kwanza na mengine mbalimbali. Lakini pia kupitia ligi kuu Tanzania bara ndio hivyo, kwenye CAF tunapata mwakilishi wa kombe la shirikisho, tunampata mwakilishi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kupitia Azam Sports Federation Cup. Pia huko mambo yanaenda kama mustakabali unavyokwenda. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha pia na hivi virusi vya corona, tuendelee kuwa salama zaidi ili kuendelea kuhakikisha kwamba burudani ya soka inarejea. Na wakati huu ambako burudani ya soka inarejea, na sisi pia kama familia ya soka, nazungumzia Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports ambayo tumekuwa tukiungana nawe moja kwa moja taarifa hizi mbalimbali. Nadhani ni wakati mzuri pia wa kuanza sasa kuja na taarifa za moja kwa moja na kukupa updates kibao kadiri ambavyo mambo yatakaendelea kuchukua nafasi, na hivyo ambavyo umesikia pia mashabiki watakuwa wachache, kwa hiyo kutakuwa hakuna ile shangwe la kutosha. Kutakuwa na mashabiki 10 hadi 20 wale wenye ngoma kwa ajili ya kutokuacha uwanja ukakaa kimya, kile ambacho kitakuwa kinatia wasiwasi, lakini pia mashaka na mengine mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo ngoma na mengine mbalimbali ambayo yatakuwepo. Taratibu mzima utaendeshwa, hakuna kushangilia kwa kukumbatiana baada ya kufunga bao, na nadhani pia hakuna furaha ya kiasi hicho, licha ya kwamba wanafahamu fika hali iliyopo na watafuata tahadhari zote. Lakini pia wachezaji watakokuwa bench watavaa barakoa, lakini kutema mate pia ni jambo ambalo na lenyewe pia linaendelea kutajwa kwamba haliruhusiwi, sababu contact na njia rahisi pia kuweza kuambukiza ni kupitia mate au chafya, kama utapiga kupitia kamasi, ndio njia rahisi ya kupata hii corona. Ukiwa mwenyewe sasa hiyo kidogo shangilia ya aina yake. Kwa hiyo mchezaji atabidi unanyosha mkono ile juu kwamba bana, hii nimemaliza, unajipiga kifua kwamba mimi nimeweza kufunga. Kwa hiyo utaiona itakuwa ya aina gani. Asante sana, endelea kuwa nasi, kisha una subscribe, tembelea Instagram pamoja na Twitter yangu kwa jina la Kevin Novet.